Nyota, unajua hapa gereji unatuchanganya sana.
Kwa nini?
Yaani muonekano tu ulivyo. Yaani umekaa mwanamke mzuri sana. Kwa hapa gereji wanaume wote mimi ndo nakupenda zaidi.
Eh?
Eh.
Ah, wewe hivi kweli unachokiongea unamaanisha?
Eh, ndio.
Kwa maana wewe na kaka ni pete na kidole. Alipo kaka wewe upo. Na leo tena wewe unaongea upuuzi kama huu. Hivi kaka akija kusikiliza, hivi sitakushusha heshima wewe?
Lakini nishamwambia kaka yako kwamba mimi nakupenda sana Nyota.
Yaani kwa ukweli kwa hili tu siwezi kukubali, kwa maana yule mwenzako umeona kule ndani anavyopigana na kaka kila siku kisa mimi tu. Hivi jamani, mimi nachoka.
Wale hawapatani tatizo.
Mimi nachoka jamani.
Wale hawapatani. Elewa. Oa oa. Nipo huku.
Oa, njoo basi mwanangu tuimalizie, mami tayari nishaseti mitambo.
Oa. Ah, tayari? Ah.
Hilo injini la kusumbua naye muda wote bila kuwekea mafuta tu.
Oya acha.
Ewe jau kweli. Hebu liangalie basi ni gani.
Mimi nachoka. Yaani nipo kwenye majaribu wakati mtu nipo kwenye mfungo. Mimi kwanza nikakazie swali.
Mume wangu mimi siendi.
Mke wangu, tumekubaliana vizuri kwamba leo Ijumaa tunaongozana wote kwenda msikitini. Sasa hivi natoka nje unasema hutaki kwenda. Kwa nini sio unafanya hivyo?
Sijisikii kwenda.
Yaani ujisikii tu. Na tumekubaliana vizuri kabisa kwamba tunaongozana pamoja.
Eh.
Sasa tena unatoka nje na ujisikii tena. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Ndiyo, sijisikii vizuri, siendi msikitini. Wewe nenda tu, mimi nitaenda siku nyingine.
Yaani tumekubaliana vizuri kabisa kwamba tunaenda msikitini pamoja, leo ni Ijumaa. Ina maana haya ndio maisha ambayo tutaishi kila siku, tunakwazana hapa ndani.
Mume wangu, wewe nenda tu, nisikucheleweshe. Mimi nitaenda siku nyingine. Leo sijisikii kwenda na nimeshakwambia siwezi kwenda. Nenda tu, usije ukachelewa msikitini.
Sema unavyofanya sio vizuri. Unafanya makosa makubwa sana. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mfungo, lakini kila siku tunakwazana. Sawa, kwa sababu muda umeenda, acha mimi niende. Nikirudi tutajua namna ya kufanya.
Ah, nenda bana. Yaani wewe kila siku msikitini msikitini. Mimi nina mambo yangu ya kufanya hapo, uje niondoke zako.
Njaa inauma. Sina hata shilingi 100. Ah, mimi kufunga ndo kabisa siwezi. Ah, Mungu nione mimi walau nipate hata kipande cha mkate. Lakini nimepata wazo. Na imani mambo yangu yatakuwa mazuri. Sawa.
Mchungaji. Karibu sana.
Safi sana.
Karibu sana mchungaji.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mchungaji, karibu karibu ndani.
Haina haja ya kwenda ndani.
Ingependeza tungeingia ndani mchungaji.
Hapana, usijali. Kijana, Bwana leo kanionyesha na ameniongoza nije hapa hapa ulipo mahala pako unapoishi,
Amina, amina.
na nitakwenda kukufanyia maombi ya kuweza kufunga milango ya giza na kuweza kufungua milango ya nuru.
Amina, amina.
Tutakwenda kukufungulia milango ya nuru kule uendako, na riziki zako Mwenyezi Mungu aenda akazifungue na uweze kufanikiwa katika maisha yako yote. Tufumbe macho nikuombee.
Amina.
Baba, ninakuomba na mkabidhi kijana kwako, na ukamwepushie dhidi ya mikosi, umuondolee shari, umfanyie riziki zake ziwe nyepesi, umaskini umaskini amtolee kijana. Bwana amekupokea.
Amina, amina.
Amen.
Barikiwe sana mchungaji.
Amen.
Amina.
Kijana, ningependa kukuomba umtolee Bwana sadaka ili akufanye mambo yako yawe mepesi katika utafutaji wako, akaufungue katika siku ya leo. Tuseme amen.
Amina, amina, barikiwe. Mchungaji, kuna sadaka kidogo hapa. Utakunywa maji njiani mchungaji.
Safi sana. Bwana atakubariki.
Amina, amina.
Bwana atakubariki.
Ubarikiwe sana.
Sheria za dini zinasema kwamba ukitoa kubwa unabarikiwa zaidi kijana, lakini sio mbaya. Na imani wakati ujao mambo yatakuwa mazuri. Bwana atakufungulia milango, itakuwa misafi na sadaka utatoa nzuri, mafanikio utayaona.
Amina.
Nimekukabidhi kwa Bwana, utakuwa mzuri, utakuwa msafi na damu yako itatakaswa katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Amina. Shikara baba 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 shikara la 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 la. Mungu awe nawe.
Amina. Hiki nilichotoa hiki, japokuwa nimepunguza bajeti yangu, ila nahisi nitabarikiwa zaidi. Sio mbaya.
Wajinga ndo wali wao. Bwana je kuwapoteza watu hata kama wakienda tofauti, lakini Mungu anawabariki. Sasa huyu kijana kwa misimbazi ile nikija kwa wakati mwingine nikatembeza upako wa Bwana, najua atanipa kibunda chote kile. Nashindwaje kunenepa mimi? Hapa mjini ni akili yako. Biblia kweli ambaye inaweza kukufungulia vyote. Eh Bwana, eh Bwana.
Latifa, njoo.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Unajua jana ilikuwa tuongee kuhusu ile swala la wewe kutokwenda msikitini kuswali. Lakini ukalipitisha pitisha juu kwa juu, mwisho wa siku limeisha hivyo. Sawa, sio kesi. Mimi natoka mara moja, naelekea kwenye mishe zangu. Kwa hiyo nimekuwekea hela mezani pale kwa ajili ya matumizi jioni.
Umeacha shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Mara ngapi nimekwambia 15,000 haitoshi?
Sasa mke wangu, humu ndani tupo wawili tu. Na kuachia shilingi 15,000 unasema haitoshi. Kwani unapika tembo au?
Juzi nimekwambia kwamba hela unayoiacha haitoshi. Jana pia nimekwambia, leo unaniita wewe mke wangu nimekuachia hela shilingi ngapi? 15,000. Uko serious?
Lakini mke wangu, unapofanya sio vizuri. Yaani ndani tupo wawili tu. Sasa unataka pesa nyingi zote za nini sasa? Na unajua maisha yetu yalivyo.
Ndio nishakwambia haitoshi, haitoshi. Ile 15,000 haitoshi.
Kwa hiyo ndani kila siku tutakuwa tunagombana. Alafu sasa hivi tumefunga. Na kuachia pesa ya matumizi jioni bado unasema haitoshi. Sijajua haya maisha tutaishi mpaka lini. Kila siku tunakwazana tu hapa ndani. Karibu. Pita tu, mlango upo wazi.
Salamu alaikum ustazi.
Wa alaikum salam. Heri.
Heri.
Karibu.
Asante. Ustazi, nimekuja kuomba ruhusa. Leo sitaweza kuja, mama ametoka, ameenda kumwangalia mgonjwa. Mimi nabaki na mtoto.
Aha. Usijali. Kwanza umefanya vizuri kutoa taarifa mapema. Kwa sababu watoto wengi huwa wanakuja madrasa, wengine hawafiki, afu hawatoi taarifa. Lakini wewe ni mwanafunzi bora kabisa. Umefanya jambo zuri kutoa taarifa mapema ili baadaye mimi nisipate tabu ya kukutafuta. Mke wangu, huyu binti anaitwa Salma. Huyu ndio yule binti nilikwambia ana akili sana darasani. Na siku zote tunapotoa mazoezi, yeye huwa anakuwa wa kwanza. Tumtakie heri au unasemaje? Basi binti usijali, madam ujumbe umefika, unaweza kwenda, usijali.
Aya, kesho inshallah.
Haya, Mungu akipenda.
Hivyo mwanaume una matatizo gani kweli? Yaani hauna haya, unamsifia mwanamke mwingine mbele yangu. Hivyo mwanaume mimi unanichukuliaje? Yaani sijui, yaani unajua wewe mwanaume nakuangalia hata sikumalizi.
Yaani mke wangu sasa hapo ulipo unavuka mipaka. Yule ni mwanafunzi tu. Kaja kutoa taarifa kwamba leo hawezi kufika madrasa. Kwani amekosea nini hapo? Kwa mimi kuongea naye ni kosa? Mbona mnakuwa na wivu wa kijingajinga?
Aha, tuachane nayo kwanza. Hiyo hela unatoa au ndo hautoi umegoma?
Sema huko unakoelekea ni kubaya. Mimi nakwambia ukweli.
Ndio nishasema. Huyu mwanaume sijui ukoje. Yaani kila siku kelele kelele kelele. Sasa anachia 15,000 mimi inanitosha wapi?
Oh, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni mchungaji.
Ndio.
Hebu hujaweka kula vizuri.
Unajua tena mchungaji nimeamka na heka heka.
Yaani mchungaji ujue ni kama Mungu yani amenipitisha njia pap na unatokea huku.
Safi. Mungu ametukutanisha bwana.
Yaani mchungaji, hapa nilipo nyinyi nashukuru kukuona.
Safi kabisa.
Hakika huyu Mungu ni kweli ni Mungu wa miujiza.
Ndio.
Huu muujiza ambao unatokea hapa leo, asiuamini.
Shakara baba baba baba. Kwenda.
Mchungaji, tuachane na yote tisa. Nilikuwa una shida mchungaji, nilikuwa nina shida yani nimeteta, lakini nimeona nisema baba huyu hapa. Baba amekuja. Baba Mungu amemleta tena.
Nikikuombea utakuwa sawa kabisa. Binti yangu, na shida gani inayokusumbua binti yangu?
Yaani nilikuwa nina shida nani nilivyokuona tu hivi, najua shida yangu inaenda kuisha. Yaani sio kuisha tu, yaani najua nimefanikiwa na sio kufanikiwa tu, nimetatuliwa kila kitu.
Binti yangu, hayo matatizo yote nitakwenda kuyateketeza.
Mchungaji, maombi yanafanyika, lakini tatizo langu la saizi hapa sio la maombi tu. Ni wewe kunisaidia ulichonacho, imradi niweze kushida yangu iweze kutatulika.
Binti, ni kazi ndogo hiyo. Sasa acha nikusaidie kidogo ili kusudi mambo yatakuwa mazuri.
Haleluya mchungaji.
Amen.
Haleluya mchungaji.
Makofi kwa Bwana.
Mchungaji, nimefurahi sana.
Sawa sawa binti. Bye. Mungu Yaani pesa yangu nimeitafuta kwa wakati mgumu. Alafu nakuja kuiachia kirahisi hivi. Mama. Sasa hilo nitaishije mimi? Mungu simama na mimi, Mungu simama na mimi, sielewi pa kwenda kuishi.
Latifa, kwa nini umenifanyia hivyo? Ina maana malengo yangu yote juu yako ni bure?
Ila wewe ndio ulisababisha. Mimi nilikueleza kabisa kwamba mimi nataka ndoa.
Wewe kama unaniambia oh, sijui sisi vijana hatuwezi kuoa mwanamke bila kukutana naye, na mimi nikakwambia kwamba mimi kwangu hilo halipo.
Hapo hapo Latifa, Waswahili wanasema kwanza huwezi kununua gari bila kuliwasha. Hata kama, lakini nilikuwa na malengo madhubuti juu yako.
Wewe hakuendana na kile ambacho nilikuwa nakwambia nataka. Malengo gani uliokuwepo nayo ya kunichezea? Nilikwambia mara ngapi kwamba unioe, ukasema sijui nisubiri.
Nilikuwa ndani ya mipango na malengo. Ungenisikiliza na ungenisubiri. Kwani ustazi kakupa nini mpaka umeamua kuolewa naye ukaniacha? Kakupa nini ustazi Latifa?
Kwa sababu ustadhi alikuja na kile ambacho nilikuwa nakitaka.
Ambacho
Alikuja na lengo lile lile ambalo nilikuwa nataka wewe ufanye. Wewe ulikuwa na haraka na mambo mengine. Naona wewe bado ulikuwa unataka uendelee na ujana, na mimi nisingeweza kusubiri.
sawa, lakini imeniumiza sana kwenye moyo wangu, na sidhani kama nitapata mwanamke mzuri kukuzidi.
Nini kinaendelea hapa?